Nione salamu ya Shake. Wewe Bwire, thought wewe ndio utafunga mkutano. Mnajua huyu John Bwire, mbunge wa Taveta? Mna huyo kijana machachari, mtetezi wa watu ya Taita Taveta. Huyo John Bwire mheshimiwa ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya John Bwire.
Mwatate hoye! Mwatate hoye! Yangu yatakuwa matatu peke yake. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nilikuja hapa Mwatate asubuhi na watu wa Mwatate especially wa mama wametunga nyimbo moja nzuri, wanaimba wakisema weke mao mwabonya vada nabonya kunyangalike na Kindiki. Niseme siseme? Nitoboe sitoboe? Mheshimiwa Naibu wa Rais, kama mimi ningekuwa profesa kama wewe na nikawa mwalimu na Mheshimiwa Ruto angekuwa mwanafunzi wangu, kwa ile kazi amefanya Taita Taveta, ningempatia A plane ya 93%. Na mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Tulimuomba barabara, huyu muungwana akatupatia. Tukamuomba stima, huyu muungwana ametupatia. Tulimuomba masoko, huyu muungwana ametupatia. Tukamuomba manyumba, huyu muungwana ametupatia. Tumemuomba maji, analeta maji hapa Mwatate Dam na kule Taveta. Huyu muungwana ni fire si fire? Huyu president ni noma si noma? Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi ni mkazi wa hapa Taita Taveta. Leo tunakutuma Naibu wa Rais, nenda mwambie Mheshimiwa William Ruto alale na amani. Taita Taveta ni two term. Niseme nsiseme? And as the people of Taita Taveta, we have forgiven wale walisema tuko na kura kidogo kama hii, but we will never forget. Walikuja hapa kwetu wakatuambia hatuna shares. Saa hizi hawana chochote, wamekuwa makarubandika, ndio wanatuita sisi makazin. Sisi hatuna ukazin na wao. Kazini yetu ni yule anatuletea maji, yule anatuletea barabara, yule anatuletea stima, na ndiyo maana tunasema huyu Ruto ni two term. Ni two term, si two term? Yangu ya mwisho, Naibu wa Rais, and I want you to listen to me very careful, Naibu wa Rais. Wewe Profesa Kithure Kindiki, wakati mama zetu walihitaji mchango, wewe ulikuja ukasimama na sisi. Saa hizi tumeanza mipango mingine, vijana na bodaboda tunaenda kuwapanga. Wakati tulikuhitaji utuombee kwa William Ruto maendeleo, wewe ulikuja. Na sisi tulikupatia jina muungwana. Huyu muungwana tulimpa jina. Hata ukimwangalia huu urefu wake sana kama Davida huyu. Huyu si ni Mtaita huyu? Hebu muangalie huyu si ni Mtaita? Hata huu weupe wake huyu si anakaa mwakazi huyu? Huyu si ni Mtaita huyu? What I want to assure you, Naibu wa Rais, nataka nikuhakikishie mbele ya mama zangu hapa Mwatate na abo zetu hapa Mwatate, wewe ni mtoto wetu na wewe ni mwakazi. Niseme nsiseme? Nitoboe sitoboe? Naibu wa Rais, jambo langu la mwisho, iko watu wanataka wanaanza kukuletea fitina, eti wanasema sijui nini. Sisi watu wa Taita Taveta tukiwa viongozi wote, we want to tell them you will not get political popularity kwa kuanza kuongea mambo ya deputy president, kwa sababu hii kiti ya naibu wa rais ilienda asubuhi na mapema, na naibu wa rais wetu ni Profesa Kithure Mwakazi Kindiki. Niseme siseme? Nitoboe sitoboe? Yangu ya mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nenda mwambie huyu muungwana anaitwa William Ruto. Wakatoliki wanasema, e Bwana usije kwetu, lakini sema neno moja tu na roho yetu itapona. Niseme nsiseme? Aseme asiseme? Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi kama Wamasai wa Amboseli, Kama Wamasai wa Narok tuliomba pia tupate mgao wa Tsavo. Tunakuomba kwa